Vituo vingi vimeota sehemu tofauti tofauti. Kuanzia leo mamlaka zote hizo ambazo zinahusika ambazo nimezitaja kwa kushirikiana na wahusika wenyewe, watu wenye ulemavu, bodaboda, zoezi hilo lianze mara moja. Lakini kwenye hili sasa natoa angalizo kwa ndugu zetu waendesha bodaboda na bajaji. Nimewasomea mwanzo sheria kwamba inasema nini. Sisi kama viongozi tumetumia busara ili kuwezesha vijana wajipatie riziki kwa kuruhusu maeneo hayo machache tuwe na vituo, lakini tuwe na uratibu mzuri pia wa watu ambao wanakuwepo maeneo hayo. Na kwa sababu tumetengeneza vituo vya wilaya nzima, tunataka usimamizi ufanyike. Endapo tutajiridhisha kwamba pamoja na kutoa vituo hivyo katikati hapa mjini hatujaenda kama ambavyo sheria inavyotaka, hatutasita kusimamia sheria. Lakini naamini viongozi mmejipanga, nimekuwa nikifuatilia namna mnavyokutana na wenzenu, mnawaeleza na kuwaelimisha. Kwenye hili tunataka elimu ifanyike vizuri na ikiwezekana kupitia maditio wetu, lakini nyinyi wenyewe na hizi taasisi zingine nilizozitaja na wataalamu wetu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, mtapita mahala sehemu mbalimbali na ikiwezekana na matangazo kidogo, lakini muwaeleze kwamba vituo ambavyo vipo sasa ni hivi, eneo hili ambalo mmekaa labda kituo fulani ambacho sio rasmi, ambacho hakijakubalika, maana yake tuwaeleze waondoke kwa hiari, na orodha ya vituo vyote ambavyo vipo ndani ya wilaya ya Ilala mpewe viongozi, ili na nyinyi mkawape wale wengine wote. Jambo hili leo ni tarehe 13. Ningetamani katika kipindi cha wiki tuwe na zoezi la kujipanga na kuwaeleza vijana vituo ambavyo vipo na maeneo ambayo sio rasmi, na zoezi hili litakata cross pamoja na maguta. Maguta yamekuwa mengi mno. Maguta tunategemea wakati mwingine tuyakute kwenye masoko kule yanabeba bidhaa, lakini nayo sasa unayakuta kwenye maeneo yale ambayo wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga wameweza kupisha, imekuwa ni sehemu tena ya kuegesha maguta. Matokeo yake inalazimisha tena badala ya watu kutumia zile njia za waenda kwa miguu, wanapita barabarani, na hili linaweza likatupelekea watu kupata ajali, na ajali kwa kweli bado zimezidi kuongezeka. Lakini kubwa ambalo limetupelekea kwenye hili ni swala zima la ulinzi na usalama. Na sisi kama wenye dhamana na swala zima la ulinzi na usalama, tunapoona kwamba kuna hatari, ni lazima tuchukue hatua.
Msingi nipende kumshukuru ndugu yangu Lubigija hapa kwa zoezi ambalo amelianzisha alipoanzia mpaka tulipofikia mpaka leo hii. Kimsingi sisi watu wenye ulemavu mambo yetu mengi imekuwa ni kama vurugu, yaani watu tunatumia kama nguvu fulani, tunahisi mara nyingi kama haki kwetu inadhulumiwa. Lakini kupitia hili limekuwa ni mfano pia kwa ndugu yetu Lubigija, ni mfano wa kuigwa kwa kweli. Mimi nimshukuru sana pamoja na ofisi yake kiujumla Kwa jambo hili lilivyofikia mpaka sisi kuendelea kubaki mjini. Kwa ndugu zetu askari polisi wanajua jinsi tulivyotokea huko nyuma mpaka siku kipindi cha nyuma hadi tulipigwa mabomu kwa lengo la kubakia mjini hivi hivi, lakini huyu katumia ni busara tu, njia ya mazungumzo mezani kama hivi, tumeendelea kuishi na bado tutakuwepo. Basi kupitia mkutano huu mimi nishukuru, lakini basi hebu ngoja niongelee upande wa wenzangu wenye ulemavu, maana ni swala ambalo huwa linatuhusu sana. Ndugu zetu hao wameweka utaratibu, na utaratibu siku zote inabidi uzingatiwe. Kuna maeneo pengine kutakuwa na ukaguzi, unaweza ukafikia sehemu ukakaguliwa. Ukaguzi muda mwingine ndugu zetu wenye ulemavu, ndugu zangu, muda mwingine huo wanatumia nguvu sana. Yaani ulemavu unakuwa ni kigezo cha kwamba yeye hana haki ya kukaguliwa. Katika hili tutashirikiana na jeshi la polisi na taasisi zote ambazo zimewekwa kuhakikisha zoezi linafanikiwa kwa asilimia zote. Na hii ni waombe tu tuweke ushirikiano hata kwenye maeneo ambayo tutakayokuwa tumepangiwa, tuliopangiwa mpaka sasa hivi. Najua kuna changamoto ndogo ndogo, tutarudi mezani tena kwa Bwana Ludigija kuangalia dosari ndogo ndogo tuziweke sawa, lakini huku zikiwekwa sawa tuzingatie yaliyowekwa mezani tayari. Nadhani tutakuwa tunaelewana kwa hilo.
Kwa majina naitwa Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la umoja la vyama vya waendesha pikipiki magurudumu mawili na matatu mkoa wa Dar es Salaam. Nafikiri mengi tuliokubaliana wenzangu wameongea hapa, viongozi wenzangu waliopita, mwenyekiti wa walemavu, mwenyekiti wa Ilala mjini kati Mapinduzi Mpema na afisa habari. Mimi sina budi lazima nishukuru sana serikali. Huko nyuma tuliteseka sana kuingia mjini na tulipambana. Kwa hiyo Afande Zedi Abdi Isango alivyotoa lile tamko kidogo kulikuwa kuna ukakasi. Tukaona Isango juzi tu tumetoka kwenye mafunzo ya usalama barabarani. Tumepambana, leo anatangaza hili. Kikweli ilitupa ukakasi. Na zuio la mjini jamani, hata kaya zetu milioni 3 ilikuwa ni shida. Sisi waendesha pikipiki jamani, pikipiki ni ajira. Ndio inatufanya tunaishi, tuna wake, tuna watoto, tunasomesha. Tukikutana barabarani tunaonekana ni watu tuko hivyo. Lakini naishukuru sana serikali, tuliongea na mkuu wetu wa mkoa Amos Gabriel Makalla, mkurugenzi wa jiji, meya wetu, wakuu wetu wa wilaya zote tano, naona walionyesha ushirikiano mzuri. Walikaa huko nyuma tulikuwa tuna watu wana maamuzi magumu, yani hata kukusikiliza hawataki. Sasa wewe unaongoza watu, kuna wana matatizo, umenelewa, lazima ukae nao chini uwaelekeze. Lakini tunashukuru serikali yetu ilikuwa sikivu, imetusikiliza. Lakini nimpongeze sana rais wetu Samia Suluhu Hassan, amechagua viongozi ambao wanasikiliza wananchi wao na wanatumikia wananchi wao, kwa sababu Mheshimiwa Rais kuwasimamisha pale ni kwa ajili ya kutusikiliza sisi wananchi wenu na kuna kero gani. Huko nyuma tulipata tabu sana kuingia mjini, kuna watu walivunjwa miguu, kuna watu waliteseka, pikipiki zetu zingine mpaka zimeenda kupigwa maminada. Sasa kilikuwa sio kitu kizuri sana, lakini nikupongeze sana mkuu wa wilaya, baada ya kushushwa kwako ili tumeweka vikao vingi sana tukakaa, na nafikiri hata wenzetu walemavu walifikia mpaka mahala wamekuja pale ofisini kwako wameandamana, lakini tukawaalika sisi tukakaa nao tukawaambia shida ni nini, kama alivyoongea kiongozi. Tumemaliza mezani, si ndio? Tumemaliza mezani na tuna dokumenti ya maelewano nao. Kuna vituo ambavyo tumewapa authority kubwa wao, ambacho Kongo na zimoja na wapeleke kule feri. Kwa hiyo sisi ambaye hatuna uhitaji maalum tutakaa katika vituo tulivyopangiwa. Kwa hiyo mimi napenda sana kuishukuru serikali yetu na nimshukuru sana rais wetu kwamba maamuzi yaliyofanywa na viongozi aliowateua ni sahihi. Bado tuko katika majaribio, kama tutafanya vizuri, na bado nitawaelekeza waendesha pikipiki wote. Naona hapa tuna maOCDA wetu wa Temeke, Ilala, Kinondoni, mkoa mzima wa Dar es Salaam. Bado tutaendelea kukaa kwa sababu bado tutarudi.
Sasa hivi baada ya kulimaliza hili ndio lilikuwa linachelewesha, tutakwenda kata hadi kata, na hiyo kazi tutaenda kuifanya wenyewe, kuwatambua kila mwendesha pikipiki